Na kilio chengine kusema ukweli, kule Mvuleni tuna tabu ya maji, visima kuna vingi sana, lakini wananchi vijiji wa kijijini kwangu mimi wanapata shida ya maji kweli. Kwa maana ikiwa hawajatoa 5,000 maji hawayapati, kusema ule ukweli. Aha, ikiwa hawajapata 5,000 akapewa maji, mtu kanataka maji atoe 5,000 akaunganishe mpira ukafunguliwe, atie kule nyumbani mwake na atie nyumbani mwake. Njia kusema ukweli tunazungumza sana hivyo kwa maji tabu, we maji tabu, lakini kusema ukweli uvumbuzi wowote hatujaupata kwa tutafanyiwa hivi, bali utasema haya kisima kiko kichimbwa kwa msaada wa Harib Bilali tulivyoambiwa, kwa utatumika ni wananchi wa pale Mvuleni ili wapate maji. Lakini kusema ukweli maji yamo, lakini wananchi wanapata tabu, kwa maana mpaka atoe mtu 5,000 ndio apate maji. Sasa kusema ukweli hili linatusikitisha sana. Zaidi mimi linanisikitisha kwaona mimi nikienda nyumbani kama unavyoniona hali niliyo, naambiwa nitoe 5,000 nipate maji. Bila 5,000 upati maji, isipokuwa mtu atoe 5,000 uende ukamuombe. Changamoto pana nyingi tu, kama tuseme hospitali, lakini hospitali tumejenga, lakini mpaka hivi sasa imeezekwa, lakini bado haijamaliza, bado kupigwa palasta, madirisha, milango tunayo Fukuchani. Na alafu yake tuna tawi letu sisi la CCM, lakini ukipita ni kama ngome tu, halijajengwa. Kusema ukweli liko hali mbaya sana. Aha. Changamoto ndo hatuna pa kukaa kubwa, hatuna pa kukaa tukafanyia kama mikutano yetu. Aha. Tunaita vijana, kusema ukweli hata kuleta vijana kuja mgeni pia aibu katika tawi letu pale la Fukuchani. Kusema ukweli liko hali mbaya hasa. Mimi na wito wangu ituonee imani aichi chama kije kutujengee lile tawi letu pale lipe msaada. Ndio tunavyotaka sisi, na alafu yake na Mvuleni vile vile barabara kule tuna wagonjwa.
Shida iliyokuwepo, kuna shida ya maji zaidi. Hii iko muda mrefu sana, kwa sababu umewahi kuchimbiwa kisima mradi ule ule ulioambiwa wa Harib Bilali, lakini hakikuendelezwa. Tenki wamejenga, lakini baada ya muda wamehamisha kila kitu, hakuna hata mawasiliano. Kwa hiyo maji bado tunaendelea na shida ya maji, bali wanakuja watu wakataka dukuduku zetu, watu mbalimbali, mpaka rais kaja, lakini naye sio rais huyu, yule rais yule nani Shein kaja ka ahadi, umeme umepatikana kidogo tu, kwa hiyo maji bado lipo tatizo, akatuahidi halikuendelea kitu. Wakaja na watu mbalimbali wakataka dukuduku zetu tukawatolea, bado mpaka muda huu halijakaa vizuri, isipokuwa tunategemezwa tu, lakini mategemeo bado. Pia kupitia barabara, Sheha juzi katuambia kwamba wanataka kuja watu wa serikali kukagua na kutaka kujengwa, lakini mpaka muda huu hawajaja wale watu kuikagua ile barabara ya ndani kujengwa. Na pia alikuja Shein kipindi hicho akaahidi branchi yetu kuijenga na kupiga palasta. Mpaka hivi sasa branchi yetu ipo imewezekwa, lakini mwezeko wa zamani bado inavuja, alafu pia choo haina. Huo wageni walipokuja hamna choo, tunaona aibu, lakini wakaahidi. Kaja mwakilishi mbunge nani mkuu wa wilaya kaja, wakaahidi ebo, hawajapata chochote, hatujapata kitu. Kwa hiyo branch yetu haina choo mpaka muda huu, na inataka kuboreshwa kuwa branch ya kisasa, bado haijaboreshwa, bado tunasumbuka sana kupitia branch. Bado wenyewe tunazunguka huku na huku, lakini maendeleo hayajakuwa mazuri bado. Sekta ya afya ya kijiji cha Bwereu hakina kabisa. Tumetafuta viwanja kupitia njia hii na hii, katokezea Msamaria mwema katuahidi kiwanja tu, mpaka muda huu kinatushinda hata kufanya foundation. Labda ngaa ile hospitali wachana mbali, tutakimbilia pembeni na wapi, lakini hili angalau wale kina mama wanataka kupima watoto ujauzito, angalau tukijengewa ile tutapata kupima pale, tutapata nafuu ya kusafirisha mbali mbali. Wito kwa serikali, tunaomba kusaidiwa kuanzia maji, barabara na huo mradi wa kituo cha afya.
Pia shule yetu ipo ya Petu Hasa Bwereu, lakini mpaka muda huu tunahitaji kujengewa mabanda kidogo. Mabanda yapo, lakini pia tunahitaji serikali tuangalie. Tunasomesha watoto mpaka darasa la 7 wanaondoka, hatuna sekondari. Tunahitaji sana sekondari. Kwa hiyo tunahitaji mabanda yapo ya kusomesha, lakini tushalenga sehemu kujenga mabanda mengine yale ya kisasa, lakini walikuja wakaliboresha banda moja tu wale, na nafikiri watu wa serikali walikuja wakaliboresha banda moja wakajenga na vyoo kidogo, wakarudi nyuma, hawajamalizia. Hilo banda lipo lakini halijamalizia, walijenga mengine tu, mambo mengine bado waliwezeka, wakatia floor, wakatia plasta, lakini kuna sehemu pembeni hawajalijenga kama hizi apron nini bado hawajazimalizia. Na pia tunahitaji kujengewa banda jingine ikiwa serikali itatuangalia kwa mara hii au mara nyingine, lakini tunahitaji hilo.
Kazi kubwa imefanyika na sisi ni mashahidi. Katika sekta ya elimu mnafahamu na mnaona mashule tumekamilisha na yako mengine tunayomalizia. Tayari madarasa 485 yanaendelea na ujenzi na mengine yamekamilika. Tunashukuru katika huduma ya afya vituo vyote 29 pamoja na hospitali za wilaya zinaendelea kufanya kazi vizuri, ikiwemo upatikanaji wa dawa. Lakini tayari tumekamilisha ujenzi wa kilomita 31.25 za barabara katika kiwango cha lami, ikiwemo katika mji huu wa Nungwi ambao kilomita 14.45 tayari zimekamilika. Lakini kwenye bandari mnafahamu Mangapwani kazi inaendelea kwa ajili ya mafuta, gesi na bandari kavu. Lakini pia katika sekta ya umeme tunaendelea kusambaza umeme katika vijiji vyote ndani ya mkoa wa Kaskazini Unguja. Kwenye maji kazi inaendelea, tunafahamu yapo maeneo machache yana changamoto ya maji, lakini ni waahidi kupitia miradi ambayo inaendelea sasa, ule mradi unaofadhiliwa na serikali ya Oman, lakini pia na KfW unaokuja kupitia serikali ya Ujerumani, tunakwenda kutatua tatizo la maji katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Lakini pia tunaendelea kufanya kazi katika suala la kuwawezesha wananchi kiuchumi. Tayari wananchi 604 na zaidi ya shilingi milioni 770,220,000 tayari zimetoka kwa ajili ya kuwawezesha wananchi kiuchumi kuendeleza maisha yao. Kwa hiyo kwa ujumla kuna mambo mengi ambayo yanaendelea na yale ambayo yamekamilika. Nataka niwaahidi, sisi tukiwa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais katika mkoa huu, mimi na waheshimiwa wakuu wa wilaya na wasaidizi wetu mbalimbali, tutaendelea kusimamia utekelezaji wa ilani. Nataka niwaahidi tutavuka 100% katika sekta zote zilizotajwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa huu.